Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. La ikraha fi ddini qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa la infisama laha wallahu sami'un alim. Allahu waliyyu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur walladhina kafaru awliya'uhum at-taghutu yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumat ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Kwa mujibu wa siyaki ya aya, tunaendelea kufahamishwa kwamba kuwepo kwetu hapa duniani ni kwa ajili ya mtihani, kupimwa. Mtahini ni Allah subhanahu wa ta'ala, na mtahiniwa ni sisi thakalaini, binadamu na majini. Kipindi cha mtihani ni umri wa mtu, tangu anapata akili yake mpaka anakufa. Sasa nyuma tunakotokea, Allah akatupa visa vya watu waliopita, waliambiwa washughulikie dini wakaipuuza, kama alivyosema alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadhara almaut faqala lahum Allahu mutu thumma ahyahum inna Allaha ladhu fadlin ala nnasi walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Watu wengi hatufahamu kipi kina faida na kipi kina hasara, kipi cha kupa kipaumbele na kipi cha kuacha nafasi ya pili. Hatufahamu. Tunatumia akili yetu ya kuzaliwa na mazoea, experience, lakini hatufahamu kuyaweka yale mambo mahala mwake. Wengi tuko hivyo. Akaja Allah akatuambia habari ya kuwatuma mitume wake kwamba vizazi vya kibinadamu, human generation, hazijaachwa hivi hivi pasi na kuletewa wahi, kama alivyosema Allah, wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, hakuna umma wa watu uliopata kuishi katika dunia hii isipokuwa umepitiwa na muonyaji wa Allah. Kwa hiyo hana mtu sababu siku ya Kiyama kusema mimi nilikuwa sijui, mimi sikufikishiwa, mimi sijaambiwa. Huna dharura yoyote ya kujitetea siku ukirudi. Ushatumia muda wako wote hapa duniani mpaka umeisha, ukaondoka. Ulivyomalizia ndo utakavyohukumiwa, kama we ulipatia, ulikosea, we mwema au muovu, muumin au kafir, ni mwenyewe unajitafutia nafasi gani ukakae. Alafu akatuambia hao niliokuambia, niliokusimulia ewe Muhammad, ni mitume wangu, niliwatuma kwa watu kama ambavyo wewe nimekutuma kwa watu, na hao ni mitume wangu niliwatuma kwa watu wawafikishie ujumbe wangu, nini nataka, nini sitaki. Na mitume wana daraja tofauti, wamekuja kufanya kazi hapa, wakakutana na pingamizi kubwa, upinzani mkali, wengine wamepigana mpaka vita. Na mtume wetu kapigana vita, maisha yake mengi ni vita. Sababu ya magomvi haya, anawafahamisha watu yenye manufaa nao, lakini watu hawayaoni yale wanayoambiwa kuwa ni yenye manufaa na wao. Wanatetea vya kwao walivyo navyo mpaka wanathubutu kupigana vita. Maisha yanaenda, kila mmoja muda wake unakwisha. Huyu anakufa upande huu na huyu anakufia upande huu.
katika pande mbili hasimu. Sasa baada ya hapo, na Allah kasema kaachia hivyo, ndo sehemu ya mtihani wa watu, na Allah hufanya anavyotaka. Kwa hiyo kataka kutuachia tuwe hivyo, kama tuko huru hivi tunavyojiona, na kama tumewekwa kwenye khiari, mtu achague atakacho, lakini ukichagua sicho hukumbushwi kwa nguvu. Haitumiwi nguvu kukukumbusha kwamba ulichofanya sicho, rudi. Hakuna nguvu yoyote inayotumika. Ukichagua sicho, hilo ni chaguo lako na matokeo yako yatakuwa sio vivyo hivyo. Na ukichagua ndicho, usifikiri ndo utakaa kwa raha. Hicho ndicho kitakuwa unatengeneza usumbufu kwa wengine. Kwa hiyo nacho kitakupa shida vile vile. Hicho ndicho utakachochagua, basi nacho kutakuwa kuna shida zake utakumbana nazo. Sasa hapo ndo panapo sehemu kubwa ya mitihani ya watu, na wanategemewa watakavyomalizia. Ukimalizia sawa, basi utakwenda mahala sawa. Ukimalizia umekosea, unaenda mahala pabaya. Allah amesema kama angetaka watu wasingegombana, walau shaa Allahu maqtatalu, kama Allah angetaka baada ya kuwatumia mitume watu wangeelewana, wangeenda kwenye njia moja tu inayofaa, lakini kawaachia watofautiane, wagombane, wapigane. Lianna Allaha yafalu ma yurid, kwa sababu Allah huwa anafanya analolitaka. Halafu akatangaza ufalme wake Allah kwenye aya hiyo ya 255 tuliyomalizia kwenye darsa yetu ya mwisho. Allahu la ilaha illa hu. Mambo yote yanayojiri kwenye ulimwengu huu, ardhini na mbinguni, yanaenda chini ya mpango wa Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndiye msimamiaji mkuu wa mambo yote. Alhayyul Qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala naum, yasaluhu man fi samawati wal ardi kulla yawmin huwa fi sha'n. Allah yuko busy kila siku, anashughulikia na mambo ya viumbe wake na ulimwengu anaoudhibiti, anaouendesha. La ta'khudhuhu sinatun, hasinzii, wala naumu, wala halali. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, Allah ni vyake kwa kuvimiliki baada ya kuviumba vilivyo mbinguni vyote na vilivyopo ardhini vyote ni milki yake. Man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi, nani basi mnavyoona nyinyi atakuwa na uwezo wa kwenda kumwombea mwingine mbele ya Allah bila ya idhini ya Allah? Kuna mtu atajisikia na authority na power duniani hapa, matamko yake kwa watu wengine sheria, agizo lake akitoa linafanyiwa kazi papo hapo, anajisikia yeye mkubwa miongoni mwa wakubwa, basi huona hana kosa, anachoagiza madam kinatekelezwa yeye yuko sawa. Na wanaoagizwa wanasema wanatekeleza agizo halali la aliyewaagiza. Inakuja ile morali wa mtu kuwa na ulwa, anajisikia yeye ni mkubwa, wanamnyenyekea watu wengine, basi mpaka analewa madaraka, anajiona yeye hana pa kushtakiwa, anatoa maamuzi ya ajabu ajabu. Sasa wanaotumikia viumbe wakati ambapo wameacha kutumika kwenye amri za Muumba, wanategemea watakwenda kuombewa na nani mbele ya Muumba bila ya idhini ya Muumba? Ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum. Allah usimamizi wake ni mkali, anayajua mambo yaliyopo mbele ya watu na yaliyokwisha pita yako nyuma yao, au ambayo hayajawafika hawayajui yako mbele yao. Allah anajua kila kitu. Wala yuhituna bishai'in min ilmihi, watu hawawezi kukizunguka kitu kwa elimu yake, hawawezi kuwa na maarifa ya elimu ya kitu watu Illa bima shaa, isipokuwa kwa kiwango anachotaka Allah. Akitaka Allah akujulisheni kitu, atakujulisheni kwa kiasi anachotaka yeye mujue, si kama mtakavyotaka nyinyi. Wasi'a kursiyuhu samawati wal arda, enzi yake imetawala, imeenea mbinguni na ardhini, Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yauduhu hifdhuhuma, na hakumchoshi kuyahifadhi yanayojiri kwenye maeneo mawili hayo, mbinguni na ardhini. Hachoshwi na kusimamia kazi za mbinguni na ardhini, hachoki. Wa huwa al-aliyul azim, na Allah ni mkuu na mtukufu. Kama kuna wenye vyeo, yeye ndo mkubwa wao kwa vyeo. Kama kuna wafalme, yeye ndo mfalme wa wafalme. Kama kuna watukufu, yeye ndo mtukufu kuliko watukufu wote. Hapo kajitangaza Allah mwenyewe, ndo overall in charge. Aya tunayoenda nayo leo, anasema Allah, la ikraha fi dini, la ikraha fi dini, haparuhusiwi kuwatenza watu nguvu kwa kuwaingiza kwenye dini. Yani msitumie nguvu, ukitaka usitake lazima usilimu. Allah hataki hiyo. La ikraha fi dini, hairuhusiwi kumtenza mtu nguvu, kumlazimisha aingie kwenye dini, kama ambavyo yeye hawalazimishi watu kuingia kwenye dini. Na nyinyi hata mkisema mnampenda Allah, mna wivu na kudhalilishwa Allah au kupuuzwa Allah. Kwa nini Allah akakataza, nyinyi mnafanya? Hataki mutumie nguvu kuwalazimisha watu dini. Yeye Allah mwenyewe ndo anasema la ikraha fi dini, hapana kutumia nguvu kwenye dini. Qad tabayyana rushdu min alghayyi, kwa sababu kazi kubwa imeshafanyika kuanzia maandalizi ya kimaumbile aloumbwa nayo mwanadamu, kaandaliwa vizuri, anafahamu, anaelewa. Yeye mwenyewe binadamu kaumbwa vizuri, kapewa matayarisho ya kutosha. Halafu Allah akafanya ya ziada, katuma mitume wake, akawapa na kitabu au vitabu vyenye mwongozo, wakaletewa watu elimu, inatangazwa, inasomeshwa, inahubiriwa. Matayarisho ya kimaumbile mtu anayo, na yale anayosomewa yanakaa mahala pake, anafahamu. Kwa hakika akisomewa anafahamu mtu. Kwa hiyo akifahamu anayosomewa, kad tabayyana rushdu min alghayy, hivi vitu viwili havikanganyi. Mtu hachanganyikiwi kujua hili upotofu, hili uongofu. Anajua uongofu na upotofu ni vitu viko bain, viko separate kabisa. Sasa mtu akishaonyeshwa hichi ndicho, hiki sicho, hiki ndo kinachotakiwa, hiki hakitakiwi, wewe mwache kama alivyo, achague mwenyewe. Umemwambia hiki cha kulia ndo kinachotakiwa, hiki cha kushoto hakitakiwi, yakasema hicho cha kushoto mimi ndo nimekimaindi, hicho ndo nakimaindi kichizi, niachie. Yeye anachukua cha kushoto, ni maamuzi yake mwenyewe. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy faman yakfur bitaghut, mtu ambaye kwa hiari yake, kwa ridhaa yake atakubali kuyakataa yaliyopangwa na viumbe ambayo ni ya upotoshaji. Taghut ni vitu vyote vya upotoshaji, ni vinavyopingana na haki vyote. Faman yakfur bitaghuti, mtu atakayevikataa vilivyopangwa pangwa na viumbe ambavyo vinapingana na haki, wa yu'min billahi, na kwa hiari yake akakubali kumwamini Allah, akayachukua yale ya Allah na akayathamini kwa kuyafanyia kazi, atakayefanya uchaguzi huo, faqad istamsaka bilurwati lwuthqa, Huyo anakuwa kashikilia kishiko madhubuti, kashika kishiko madhubuti, la mfisama laha, hakitegemewi kuvunjika kishiko hicho. Ukiyafuata ya Allah hupotei, na wewe ni mwenye faida tu hapa na unakokwenda. Lakini tatizo ni kuyakataa, kuyaacha ya Allah, ukashika mengineyo. Aliyekubali kwa ridhaa yake kuyaacha ya kupangwa pangwa na viumbe, akayaamini na kuyafuata ya Allah, faqad istamsaka bilurwati lwuthqa, huyo kashikilia mpini madhubuti. La mfisama laha, huu katu hauvunjiki, yani kashika kitu kisichovunjika. Wallahu samiun alim, Allah yupo just for supervisory purposes, anasikia yanayosemwa na viumbe wake. Samiun, anasikia wanasema mengi viumbe wake. Alimun, na anajua mpaka dhamiri zao, nia zao, hadanganywi. Wako watu mafundi wanadanganya kwa kutumia lugha ya wazi ya kujitangaza kuwa wao ni waumini, kama tulivyosoma kwenye aya ya 8 sura hii, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, miongoni mwa watu wako wanaojitangaza kwa kusema tumemwamini Allah sisi na tunaamini siku ya mwisho, tunajua kuna kiyama, hatutaki na sisi kwenda motoni. Maneno mazuri, lakini wamahum bimuminin, si waumini kweli. Maneno mazuri yanakuwa ni tofauti na dhamiri zao nyoyoni, wanatamka mengine na wanayoyafanya hasa yanakuwa ni tofauti na wanayoyasema. Wallahu samiun alimun, Allah anasikia na anajua nia za watu. Allahu waliyu alladhina amanu, watu wamegawanyika makundi mawili, faminkum man amana wa minkum man kafara, au faminhum man amana wa minhum man kafara. Aya tulosoma nyuma hapo. Watu wamegawanyika makundi mawili, baadhi yao wanaamini yale ambayo ni haki inayotoka kwa Mola wao, ishara ya kwamba wanayaamini ndio wanayoishi nayo, wanayafanyia kazi, na wengineo kati yao wanayakataa yale yaliyotoka kwa Mola wao, wanaishi na mengine na kuyafanyia kazi mengine, hawako sawa. Sasa kwa sababu kuna tofauti hii, Allah anasema yeye yuko upande gani kwenye mpasuko huu? Allahu waliyul ladhina amanu, Allah ndiye walii anayesimamia mambo ya waumini. Waumini kama wamethamini imani yao, kiongozi wao mkuu ni Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye anayewapangia mambo, anayewaamrisha, anayewakataza, anayewaraghibisha na akawaonya. Waumini siku zote wanakuwa wako upande wa Allah na Allah yuko pamoja nao kwa shida na raha. Hili ndo kundi lake, kama alivyosifia kwenye aya nyingine, ulaika hizbullah, hao ndio chama cha Allah, wafuasi wa Allah. Ala inna hizballahi humul muflihun, eleweni watu walio upande wa Allah, hao ndio watakaofanikiwa. Ni chaguo la mtu mwenyewe, kila mtu yuko huru. Unaweza kusema kwenye mambo ya imani, ah bwana, nayakubali ni kweli, lakini kwa mujibu wa mazingira niliyo, hapana, siwezi kukaa na mambo haya, mimi nitafata ya huku kwanza, nipate yale ambayo ni muhimu kwenye dunia yangu. Kwa hiyo anaishi na mambo ambayo ni vipaumbele kwenye dunia yake mpaka muda unaisha, anakufa yuko huko. Allahu waliyul ladhina amanu, Allah ni msimamiaji, ndiye walii, ndiye mtawala wa watu walioamini. Kiongozi wao mkuu ni Allah. Allah ndiye ambaye anawaongoza na wao wanaishi kwa miongozo ya Allah, waumini. Anachofanya Allah hapa duniani kwa waumini, yukhrijuhum minadh-dhulumati ila nuri, anawatoa Kwenye viza akawapeleka kwenye nuru. Miongozo yote, maagizo yote, ujumbe aliyowapa mitume wake ni kwamba vinawatoa watu kwenye viza vya upotovu na kuwapeleka kwenye nuru ya uongofu, kwenye mafanikio. Ukifata ya Allah ndo unaenda kwenye mafanikio. Walladhina kafaru, na wale wanaoyakataa haya ya Allah. Allah kaagiza, kakataza, karaghibisha, kaonya. Wanaoyakataa ya Allah, auliyauhumu taghutu, wao mawalii wao ni wengi. Allah ni walii mmoja tu, kwa sababu yeye ndo yuko kwenye nuru, na nuru inatajwa kwa mufrad Qur'ani nzima, dhulumatin ila nur, yukhrijuhum mina dhulumati ila nuri. Allah anawatoa kwenye viza. Viza ni vingi, yani mambo ya upotofu ni mengi ya aina mbalimbali, lakini uongofu ni mmoja tu, na msimamiaji wa huo uongofu ni mmoja tu. Allah ndiye walii wa waumini. Lakini wasiokuwa waumini walioikana imani, auliyauhumu taghutu, wao mawalii wao pia wako tofauti tofauti, ni wale wapotoshaji, wapingaji wa haki, wako wengi na wana sera tofauti tofauti. Sasa hawa auliyaul kafirina au auliyaul kufri, wanachokifanya duniani, yukhrijunahum minan nuri ila dhulumati, tawaghit zinawatoa watu kwenye nuru ile ya Allah. Mtu aliyeelekea kwenye nuru ya Allah anavutwa kwa huku nyuma, akaelekezwa kwenye aina yoyote ya kiza. Viza vingi watu wanatolewa kwenye nuru, wanaingizwa kwenye viza. Alimradi kwenye kiza chochote utakachoingia katika viza umepotea. Sasa ukishika njia ya uongofu, hapa kuna wajanja wengi hawatopenda wewe uishike njia ya uongofu, watakuvuta tu hapo, na wakikuvuta hapo, ukigeuka nyuma unaelekezwa kwenye chochoro ya kiza miongoni mwa viza vilivyopo. Matwaghuti wanawatoa watu kwenye nuru wakawapeleka vizani, kwenye viza. Ulaika, hawa watu ambao wanathubutu kutoka kwenye nuru wakaelekezwa vizani, hawa ashabu nari, ndio watu wa motoni. Ulaika, hawa ashabu nari, ndio watu wa motoni. Anaishi maisha mazuri kwa sababu yuko hai hapa duniani, anapata pesa nyingi, akiingia huko vizani starehe, ana starehe vya kutosha, lakini akimaliza tu muda wake wa kuishi hapa kaingia motoni. Hum fiha khalidun, na watakaokwenda huko wanakaa milele. Twende taratibu na aya hizi, kama Allah atapenda, tukizimaliza itakuwa zinatosha kwa darsa yetu ya leo. Aya mbili hizi, 256 na 257. La ikraha fi dini, hapana kuwalazimisha watu kwa nguvu kuingia kwenye dini. Usimshikie mtu panga wala bunduki, wala usitumie madaraka yako ukamfosi lazima wewe uwe Muislamu. Maadamu unaishi chini yangu wewe utasilimu tu. Hakuna hiyo mamlaka, na Uislamu haujafanya hivyo. Pamoja na kwamba kuna rekodi ya vita vingi vimepiganwa, vita viliruhusiwa kwa sababu Waislamu walikuwa wako kwenye hali ngumu, wanadhulumiwa, wanauawa, wananyanyaswa, waachane na dini yao. Njia pekee ya wao kuishi salama, waliruhusiwa wapigane kujilinda, sio kuwalazimisha watu waingie kwenye dini. Wao ndo wanaovurugwa, wanatakiwa watoweke. Wakaruhusiwa wapigane kwa kujilinda, kujihami. Udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Imetoka idhini kwa Allah Wameidhinishwa, wameruhusiwa walioamini wapigane. Kwa nini wakaruhusiwa? Biannahum dhulimu, kwa sababu wamedhulumiwa sana kwa muda mrefu, inatosha sasa na wao wapambane, wajilinde. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadirun, na Allah anao uwezo wa kuwanusuru. Wapigane kwa idhini yake na atawalinda, atawanusuru, watapata ushindi. Uislamu umefikia ulipofikia baada ya juhudi kubwa, watu kupoteza roho zao, mali zao, viungo vyao, wengine wakapata ulemavu kwa sababu ya dini. Lakini hawajaambiwa wawalazimishe watu kuingia kwenye dini, ila tu hata wao hawatakiwi wakae pale kwenye dini. Sasa ili wakae lazima wajilinde, ndio ikaja vita. Wameruhusiwa wapigane kwa ajili ya kujilinda, lakini sio wapigane kuwalazimisha watu waingie kwenye dini. Hakuna hicho kitu. La ikraha fi dini, hairuhusiwi kuwatenza watu nguvu kuwaingiza kwenye dini kwa lazima, kwa sababu maandalizi yaliyofanywa yanatosha. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, uongofu uko separate kabisa na upotofu. Kila mtu anajua hii ni haki na hii batil. Uongofu uko huku na huku ni upotofu, kila mtu anajua. Wewe fanya juhudi umfahamishe tu, mpe lecture tu, muelekeze tu, jenga hoja kwenye mazungumzo baina yako na yeye. Yeye ataleta hoja zake na wewe vunja hoja zake kwa hoja, halafu umwache kama alivyo. Kakinai fahuwa almuradi, hakukinai huna ruhusa ya kumlazimisha kwa lazima asilimu au aingie kwenye dini. Kumfikishia ni lazima, maana hata hao mitume wameambiwa wafikishe ujumbe waliotumwa. Kwa hiyo unafikisha ujumbe, lakini humlazimishi mtu kuukubali. Hata huyo mtume wetu sallallahu alaihi wasallama kaambiwa, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Huwezi kumwongoza unayempenda wewe, kwamba kila unayempenda na huyu nataka asilimu waongoke. Uwezo huo huna, lakini Allah humuongoza anayemtaka yeye, na anayemtaka ni yule ambaye anahisi huyu yuko tayari kuongozwa. Kwa hiyo hapana nafasi ya kutumia nguvu kumlazimisha mtu aingie kwenye dini, kwa sababu hivi vitu viko widely open, vinaonekanwa. Muonyeshe njia ya haki, mpe hoja na dalili, uongofu uko hivi. We ni makhluku, umeumbwa, khaliku wako aliyefanya hichi na hichi na hichi, ndo zimo hizo hoja humu ndani. Peleka hizo, mfahamishe kwa kadiri ya uwezo wako, lakini hujaambiwa umlazimishe kwa nguvu. La ikraha fi dini, hairuhusiwi kuwalazimisha watu kusilimu, kuingia kwenye dini. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayyi, kwa hakika uko bain uongofu kutokana na upotofu. Yaani maana yake la ijbara wala ikraha li ahadin ala dukhuli fi dini lislami, msitumie ubabe. Alijbar ni wewe kujifanya mbabe, jabari, kusema hapa madam niko mimi wataipata, lazima watanyoka. Msitumie huo ubabe, wala msiwalazimishe watu kwa nguvu kuingia kwenye Uislamu. Faqad bana wa wadaha alhaqa, kwa sababu haki iko tofauti na batil na iko wazi, inajionyesha yenyewe. Mtu ukishamfahamisha inatosha, maamuzi ni yake mwenyewe kukubali na kukataa. Wako wengi wanajua hii haki iko huku, lakini mimi siitaki. Sasa huna la kumfanya. Najua hichi ninachofanya ni dhulma, lakini dhulma zimefanywa na wangapi? Na mimi nitafanya nifikie muradi wangu, malengo yangu. Huyu huna vya kumfanya, anajua anachofanya sio sawa, lakini kuna faida anayoitafuta ya dunia yake.
Qad bana wa wadaha, iko wazi, iko inaonekanwa, alhaq, haki, mina albatili, kutokana na batili. Haki na batili ni vitu vilivyo tofauti, vinajionyesha vyenyewe. Kwa hiyo amesema hapa la ijbara wala ikraha li ahadin, hairuhusiwi kumfanyia ubabe wala kumlazimisha yoyote, ala dukhuli fi dini lislami, kuingia kwenye dini ya Uislamu. Faqad bana wa wadaha alhaqu, haki iko wazi na imejitofautisha yenyewe na batil. Walhuda min adhalali, na uongofu umejitofautisha wenyewe kutokana na upotofu. Uongofu na upotofu mtu yeyote anajua, uko wazi. Sasa anapofanya maamuzi yake baada ya kujua, hii inakuwa sio chaji kwako, huna shtaka, huna kesi, ni maamuzi yake mwenyewe. Wewe unapaswa umfahamishe kama alikuwa kajingikiwa, hajui, haujamfikia ujumbe, mfikishie kistaarabu, lakini usitumie aina yoyote ya ubabe au nguvu. Faman yakfur bitaghuti, mtu aliyefahamishwa, aliyefikishiwa, atakapofanya maamuzi ya kukataa vile vitu vya kutunga vya kupangwa na viumbe. Faman yakfur bitaghuti, atakayekufuru taghut, wa yu'min billahi, na akamwamini Allah, faqad istamsaka bilurwati lwuthqa, huyu kafanya chaguo bora, kashikilia kitu imara, kitu madhubuti, la mfisama laha, hakitegemewi kuvunjika. Kwa hiyo kama kashika hicho hicho kitamtoa, asikiachie popote kitakapopelekwa, yeye yumo. Yani man kafara bima yu'badu min ghairi llahi, mtu atakayefanya maamuzi ya kuyakataa yanayoabudiwa na watu ambayo sio Allah. Watu wana ibada nyingi hapa duniani, wana mifumo mingi hapa duniani, lakini mfumo wa Allah ni mmoja na ibada zake ni za aina moja. Utakapokuwa na werevu wa kutofautisha hili liko kwenye ridhaa ya Allah ukalishika, hili haliko kwenye ridhaa ya Allah ukaliwacha, wewe ndo unayezungumzwa ni mtu mwerevu, umefanya maamuzi ya busara, ukakataa vitu vya kupangwa pangwa vilivyozoeleka ambavyo havina ridhaa ya Allah. Kashayatinu, kama kuabudu mashetani. Kuna watu wanaabudu majini, wanaabudu mila zao za jadi, wana vijimizimu mizimu, vinyamkela na vitu vingine wamevikuta kwa wazee wao, lakini vimekataliwa na dini. Akifahamishwa mtu na baada ya kufahamu akakubali, akavikataa, kafara bitaghut. Anasema mfano wa hivyo taghut, ma yu'badu min ghairi llahi, vitu vyote vinavyoabudiwa visivyokuwa Allah. Kashayatinu, kama mashetani, wal authanu, na masanamu, akakataa vitu kama hivyo. Wa amana billahi, akaamini kumwamini Allah, kaamini vitabu vilivyoteremshwa, mitume waliotumwa, akaishi kwa mujibu wa wahi. Mtu huyu faqad istamsaka bidini biaqwa sababin, huyu anakuwa amekaa kwenye maisha ya dini akiwa akashikilia sababu yenye nguvu, nyenzo yenye nguvu. Anafata maandiko ya kitabu, anafata kauli za mtume aliyetumwa, na sisi tumeambiwa tusimkufuru yoyote katika mitume. La nufariqu baina ahadin min rusulihi, hatumtengi hatumkatai baina ya yoyote katika mitume halali waliotumwa na Allah. Wote ni mitume na meseji waliokuja nayo ni moja. Kwa hiyo usiseme mtume fulani namkubali, lakini mtume fulani namkataa, mtume fulani nampa tano, mtume fulani huyo ananiboa. Huna nafasi hiyo. Mitume wote tumesoma hapa ni ndugu, hawajabughudhiana, hakuna aliyemkejeli mwenzake. Na wale waliopelekewa mitume nao wote ni ndugu, wanatumikia ujumbe mmoja.
Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, Allah anasema nimetuma mtume kwenye kila umma wa watu uliokuja hapa duniani, na kila mtume ninayemtuma ujumbe mkuu anaokuja nao anawaambia watu wake, anibudullaha wajtanibu taghuta, enyi watu munatakiwa mumuabudie Allah na muache hivi vitu vya kutungwa tungwa na viumbe wenzenu. Faminhum man hada Allahu, hao watu waliopelekewa mitume wengine wako ambao Allah akawaonyesha hidaya, uongofu, wakafuata haki. Wa minhum, na wengine katika hao watu waliopelekewa mitume, man haqqat alaihi dalala, wako ambao alama ya kuwa wao ni wapotofu imewathibitikia, wamekufa wapotofu, hali ya kuwa wameishi duniani, akili wanayo, mitume wamekuja, vitabu vimesomwa, halafu wakafa wao ni makafiri, wameukataa ujumbe wa hao mitume na vile vitabu walivyosomewa, wakathibitishwa kwa muhuri hawa ni wapotofu. Fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukadhibin, fanyeni hebu religious tourism, tembeeni katika ardhi ya Allah muangalie mabaki ya kihistoria, muone jinsi gani mwisho wa madhalimu ulivyokuwa. Nyinyi mnaishi kwenye miji na mnaona athari za majengo au kazi za watu waliopita zamani kabla yenu. Waliishi kama mnavyoishi nyinyi, walistarehe kama ambavyo na nyinyi mnapapia starehe ya dunia hii, lakini wameiacha, weshaondoka. Na maadamu weshaondoka, wanachokwenda kukikuta walikokwenda ni kile ambacho walikitayarisha walipokuwepo hapa. Na nyinyi mnafanya yale yale, hamjifunzi kwa wenzenu kwamba wakati ni mali, halafu dakika zinaenda. Kila siku yako mpya inayokuja haifanani na jana yako. Jana ndo ishapita na mambo yake. Kama jana uliharibu, na ile siku inofuata unaharibu vile vile, na inokuja tena unaharibu vile vile. Siku zinaondoka vibaya, na kila ikiondoka inaondoka na rekodi yako. Unapeleka rekodi mbaya tu kila siku. Tembeeni mjifunze. Hii dunia mnayoiona tamu, waliishi wenzenu na wao waliiona tamu vile vile, lakini dakika zao zilikuwa zinakimbia mpaka zimefikia zero, wameondoka. Jifunzeni wameondokaje wenzenu. Wengine mnaambiwa wameangamizwa, athari za miji yao, magofu ya nyumba zao mnaziona. Starehe waliokuwa nayo imewanufaisha nini baada ya kufa? Na nyinyi mnataka mtumie muda wenu vibaya, mupate matokeo mabaya kama wao walivyopata matokeo mabaya. Kwa hiyo atakayefahamu akayajua ya Allah muumba Mola wake, akayathamini kwa kuishi nayo na kuyafanyia kazi, huyu ndo kashikilia kitu madhubuti, anapata faida ya duniani pake na ya akhera anakokwenda. Lanfisama laha, kishiko madhubuti alichoshikilia mumin hiki hakivunjiki, atanufaika nacho hapa na anakokwenda. Yani lanfisama laha bimaana lanqitaa laha wala zawala, kishiko alichoshika hakivunjiki wala hakiondoki, atabaki nacho na kitampeleka mahala salama. Wallahu samiun alimun, Allah anasikia maneno yenu munayoyasema na anajua dhamiri za kila msemaji. Kasema hivi anakusudia nini? Allah anajua. Unasema maneno na Allah anajua umekusudia nini kwenye maneno yako. Watu wengine husema maneno mazuri, lakini yanatoka mdomoni tu, moyoni kunasomeka kitu chengine tofauti. Hicho cha moyoni Allah ndo anachokijua. Waalamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi turjaun. Eleweni, Allah anasoma kutoka kwenu yale yanayojiri baina ya mja na moyo wake. Huko ndo Allah anakomonita vitu. Hazubaishwi na maneno yako yanotoka mdomoni kwamba umejitangaza mie mumin, asa kumbe huyu mumin akachukua ulichosema. Hakuna, anachunguza mahala muwafaka ambapo hapo ndo anapopata usahihi wa kile ambacho wewe umedhamiria.
Baina almar'i wa qalbihi, Allah anatembea kumonita vitu baina ya mtu na moyo wake. Na muelewe leo mko hapa, lakini mjue wa annahu ilaihi turjaun, mjue kwake siku moja mnarudi. Kwa hiyo hebu jipendeni, jioneeni huruma, fanyeni maandalizi kwenye matumizi ya wakati huu, mpate manufaa ya wakati huu kwenye kipindi kijacho baada ya wakati huu kumalizika. Wallahu samiun alim, Allah anasikia mnayosema na anajua dhamiri za wasemaji. Samiu li aqwali ibadihi, anasikia maneno ya waja wake Allah. Alimun bi afalihim, na anajua matendo yao, anayajua kwa undani kabisa matendo wanayoyafanya, yamekusudiwa kheri au shari. Allahu waliyu alladhina amanu, Allah ndiye mtawaliaji wa mambo ya waumini. Mumin uongozi wake, uongofu wake anachukua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah ndiye aliyatawalia mambo ya waumini. Allahumma ja'alna minal mu'minin. Anachokifanya Allah kwa viumbe wake, yukhrijuhum minadh-dhulumati ila nuri, amewawekea mpango kazi ambao wakiuthamini wakaishi nao unawatoa kwenye viza vya upotovu na ukawapeleka kwenye nuru ya uongofu. Waumini wana hidaya, wana muongozo, wanaenda vizuri. Kazi zao za duniani zinakubaliwa na thamani ya kazi zao itawanufaisha kwenye maisha yajayo ya akhira. Waumini. Allahu nasirul mu'minin, Allah ndiye anayewanusuru waumini. Wayuhafidhuhum au wahafidhuhum. Allahu, Allah nasirul mu'minin, ndiye mwenye kuwanusuru waumini. Wahafidhuhum, Allah ndiye anayewahifadhi waumini. Wa mutawalli umurahum, Allah ndiye anayeyatawalia mambo ya waumini. Utawala wa Allah, yukhrijuhum minadh-dhulumati ila nuri, anawatoa waja wake waumini min dhulumati lkufri, kutoka kwenye viza vya ukafiri, wadhalala, na viza vya upotovu, ila nuri limani walhidaya, anawaelekeza Allah waumini kwenye nuru ya imani na uongofu. Yani unaelekezwa ufanye mambo sawa sawa, yawe ni maneno unayosema, matendo unayotenda, itikadi yako moyoni. Unaelekezwa wewe mumin ufanye mambo ambayo yatakuwa na faida kwako, yamekutoa kwenye nuru, yamekutoa kwenye ghadhabu za Allah, kwenye ukafiri au upotovu, na yakakupeleka kwenye hidaya ya Allah na nuru yake ya uongofu. Walladhina kafaru, hii hidaya na nur wanaipata waumini waliomwamini Allah. Waliomkufuru Allah, yani waliokana yale mambo ya kiimani, ndio wanaitwa makafiri. Kinyume cha imani ni kufru. Ukielekezwa jambo ukalikubali, ukalithamini na ukaishi nalo kwa kulifanyia kazi, wewe ndo umeliamini hilo jambo. Tumepita kwenye aya, kwenye sura hii hii aya inasema, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina atainahumul kitaba, watu wote tuliowapa kitabu, yatlunahu haqa tilawatihi, wakakisoma hicho kitabu ipaswavyo. Yani wamekisoma wakayafahamu maagizo yake, wakayaishi kwa kuyatendea kazi. Ndio hiyo yatlunahu haqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi, hawa wanaoyafanyia kazi maagizo ya kitabu, hawa ndo tunawarigadi wamekiamini hicho kitabu. Sasa wewe unaambiwa wala taqrabu zina, usikaribie zina, ndo utamaduni wako wa maisha, mpaka watu wanakuita haulali nje.
Na mwenyewe unajifurahia, unajifaharisha kwa hilo, unasema mimi mwanamume bwana. Na mwanamke atajifaharisha kwa hilo, mimi mwanamke. Alichopewa anaona ni chake na ana haki ya kukitumia atakavyo. Kumbe aliyekupa kakuwekea na mipaka ya matumizi, huiheshimu. Wewe huamini maagizo ya hicho kitabu. Tuliowapa kitabu wakakisoma hichi kitabu ipasavyo kwa kuyafanyia kazi maagizo yake, ulaika yu'minuna bihi, hawa ndio waliokiamini hicho kitabu. Wewe siye, usiibe unaiba, usiwe muongo. Ya ayuhalladhina amanu taqullaha wa kunu maa sadiqin, enyi waumini mcheni Allah na kuweni miongoni mwa watu wa kweli. Ukweli unatupiliwa mbali, watu wanaishi na uongo tu. Haki inatupiliwa mbali, watu wanaishi na batil, lakini wanajinasibu ni Waislamu na Qur'ani ndo kitabu chao. Kitabu kinaelekeza vingine, wao wanafanya vingine, lakini bado midomo yao inatamka sisi ni Waislamu. Kwa hiyo waliokisoma na wakaishi kwa kuyafanyia kazi maagizo yake hicho kitabu, hawa ndio waliokiamini hicho kitabu. Kwa hiyo waliokisoma wakafanya tofauti na kitabu kilivyoelekeza, ni kinyume chake. Hawa wamekikufuru, hawakukiamini. Kinyume cha kuamini ni kukufuru. Hata kama jina lako Abdul Mannani, Abdul Rahmani, Abdul Dayani, wewe ukipingana na maagizo ya huyo Dayani, hilo jina litakuwa halina faida peke yake. Waman yakfur bihi, watakao ya kufuru maagizo ya hicho kitabu, ulaika humul khasirun, hao ni watu waliokula hasara. Yani wametumia muda wa kutosha, ilikuwa kwa muda huu wavune mengi, lakini muda unakwisha na wao wakaenda wananil, hawajakipata kitu cha faida hata kimoja. Kwa hiyo wamekula hasara. Mtu aliyekula hasara alikuwa na mali ya kutosha, alafu akafilisika. Kwa hiyo na mtu kapewa umri wa kutosha, ndo rasilimali yake, haukumfaidisha chochote. Siku anakufa anaambiwa ana zero au minus zero. Zero yenyewe pia haijatimia, yuko chini ya zero. Walladhina kafaru, Allahu waliyu alladhina amanu, Allah ni walii, mtawala, msimamiaji wa waumini waliomkubali, wanamtii, wanamuheshimu, yeye ndo walii wao. Yukhrijuhum mina dhulumati ila nuri, Allah anawatoa waumini kwenye viza vya ukafiri, viza vya upotovu, anawapeleka kwenye nuru. Walladhina kafaru, lakini wale walioikana imani, hawaishi kwa mujibu wa imani ya Allah. Auliyauhum taghutu, watawaliaji wa mambo yao, viongozi wao ni mataghuti. Taghuti ni viumbe wote wapotoshaji, wale wanaoheshimiwa, wanaotiiwa, wanaosikilizwa bila ya ridhaa ya Allah, hawayasimamii ya Allah, wana yao, wanasema tuna jambo letu. Kwa hiyo jambo lao linafanyiwa kazi na viumbe wenzao, wao wanapaa, wanakuwa juu, waheshimiwa, walio chini wote wanawasikiliza wao, lakini wao wanaosikilizwa hawayafanyii kazi ya Allah, wana yao. Sasa hawa wanachokifanya wenye kutiiwa kinyume na Allah, yukhrijunahum, watawala hawa huwa wanawatoa watu minan nuri, kutoka kwenye nuru. Yani hata na hao wanaoitwa waumini Waislamu, na wao hunyofolewa huko, wakatolewa wakaelekezwa ila dhulumati, kwenye viza. Wako watu wengi huanza vizuri, lakini mitihani na mitego ya maisha ya dunia ni mingi. Anachomolewa kwenye kheri akapachikwa pahala pashari mpaka akafia huko. Kwa hiyo tawaghit yukhrijuna almu'minina, wanawatoa waumini minan nuri, kutoka kwenye nuru.
Ila dhulumati, wakawaelekeza kwenye viza, kambia kufuru, ittabi'u sabilana walnahmil khatayakum waqala alladhina kafaru lilladhina amanu. Watu wanaoukataa ukweli wa dini, wanaomkataa Allah, huwa wanawaambia waumini, ittabi'u sabilana, fuateni taratibu zetu, fuateni njia yetu, walnahmil khatayakum, kama ni makosa sisi ndo tutabeba hayo makosa, makosa yenu tunabeba sisi. Yani mtu ana ujasiri kabisa, nye tumikeni tu, fanyeni tu kazi za watu, lakini watu wanakwambieni hasa ittabi'u sabilana, fuateni njia yetu, walnahmil khatayakum, kama ni makosa tunabeba sisi. Mimi si ndo nilokuamrisha? Sasa wewe unakosa, wewe tekeleza tu, kama ni dhambi juu ya hili mimi ninabeba. Wako watu majasiri kama hivyo. Allah anasema wama hum bihamilina min khatayahum min shay wa innahum lakadhibun, hawabebi mizigo yao chochote, waongo wakubwa. Lakini wala yahmilunna athqalahum, watabeba mizigo yao wenyewe. Wa athqala ma athqalihim, watabeba na mizigo pamoja na mizigo yao. Yani wewe unapokuwa dhalim unalipwa kwa mujibu wa dhulma unayoifanya mwenyewe, halafu ukamtumikisha na mwingine kwenye udhalim, yule anatumika, atapata yeye dhambi za kutumika kwenye dhulma, lakini na huyu aliyetuma anapata dhambi za yule aliyemwagiza. Yule aliyeagizwa ana dhambi zake mbali kwenye makosa anayotumwa kufanya, kama anavyolipwa yule aliyetumwa, na mwenye kutuma naye anahisa, anapata kama kile. Yani unapomlingania mtu kwenye kheri, anapoifanya ile kheri, yeye thawabu anazolipwa na wewe unalipwa zile zile. Na unapomlingania mtu shari, akaifanya ile shari, dhambi anazozipata uliyemtuma na wewe unapewa zile zile. Kwa hiyo wewe una zako binafsi na za yule unapewa, sio kwamba yeye hana utapata wewe uliyemtuma kwa sababu ndo umemtuma. Hapana, yule atapata dhambi za kutumika kwenye makosa, makosa aliyoyafanya atalipwa, lakini na aliyetoa agizo naye anapata vile vile, anabeba dhambi zake na dhambi za aliyemtuma kufanya dhambi. Mashaka makubwa. Kwa hiyo wale wasiokubali na wasioridhika kufuata mipango ya Allah wanatumwa na viumbe ambao hawajaridhishwa na mipango ya Allah, lakini wakitumika wajue wametolewa kwenye nuru, maana asili walitakiwa wakae kwenye taa ya Allah, Mola wao aliyewaumba. Huku kwa Mola wao wametolewa ndo kwenye nuru. Wale waliowatuma wamewatoa kwenye nuru wakawaelekeza vizani. Yukhrijunahum minan nuri, mataghuti wanawatoa watu kwenye nuru ambayo ni hidaya ya Mola wao, ila dhulumati, wakawaingiza kwenye viza mbalimbali. Yani wa amma alkafiruna, ama watu walioikana haki ya Allah, fa auliyauhum shayatinu, hawa watawaliaji wa mambo yao ni mashaitani. Na shaitani huwa ni kiumbe mkorofi tu mbaya. Hata mdudu anaweza akaitwa sheitani, binadamu anakuwa sheitani pia, na jini anakuwa sheitani. Sheitani ni kiumbe mbaya. Sasa hawa viumbe wabaya, maana na wao ni viumbe walipaswa wakae kwenye taa ya muumba wao, wao wamemkataa muumba wao, halafu wakayachukua mamlaka ya muumba na wao wakajifanya wana amri, wanaamrisha, wanakataza, wanatunga, wanafanya hivi. Wao waabudiwe nao pia, mipango yao ifuatwe, ifanyiwe kazi. Wao hawawajibiki kwa muumba wao, lakini wanawawajibisha wengine. Kwa hiyo wanawatoa kule kwa Mola wao muumba wao, wanawatumikisha wao kwa taratibu wanazozipanga wenyewe. Mashaitani wa aina zote zile, Shayatinu ljinni wal insi yuhi ba'dhuhum ila ba'dhin zukhrufa alqawli ghurura, mashaitani wa kijini na mashaitani wa kibinadamu wanapeana maagizo wenyewe kwa wenyewe, wana miongozo yao ya udanganyifu. Sasa wewe binadamu kamili unajua mimi ni makhluku, nimeumbwa, unamfahamu, ushafahamishwa muumba wako, lakini pia ukathubutu kuacha kumtumikia muumba wako ukamtumikia kiumbe kama weye kwenye amri ambazo ukizitekeleza umemuasi muumba wako. Wa amma alkafiruna, ama watu waliokataa muongozo wa Allah muumba, fa auliyauhumu shayatinu, watawaliaji wa mambo yao ni mashaitani, ni viumbe wabaya. Na wanachokifanya hawa viumbe wabaya, yukhrijunahum minan nuri, wanawatoa watu kwenye nuru, maisha ya kumwabudu muumba wao wanawatoa huko. Yukhrijunahum minan nuri, mashaitani wanawatoa watu min nuri limani, kutoka kwenye nuru ya imani ya kumwamini Allah, ila dhulumati shaki wa dhalali, wanawatia kwenye viza vya shaka na upotovu. Yale ya Allah huwa watu wana mashaka nayo, sema haya kama yashapitwa na wakati, haya yalikuwa ya zamani zama zile, sasa hivi hayafai tena, tuna mengine sasa hivi. Hayo mengine mmeyatoa wapi? Kwa hiyo unatiwa shaka, halafu ikapunguza ule woga wako kwa muumba wako, ukafanya mambo huku unachekelea, unafurahia, na mwisho wake unakuwa umepotea, unaishia vibaya. Ulaika, hawa waliotolewa kwenye muongozo wa muumba wao wakaishi kwa kutumikia miongozo mingine, ashabu nari, hawa ndo watu wa motoni. Maana haiwi Allah kaagiza jambo ukaliacha ukafanya jingine linalopingana na agizo la Allah, halafu wewe ubaki na jina lako zuri Muislamu, ufe uende peponi, haimkiniki. Kwa hiyo umetolewa kwenye nuru ya Allah ukaingizwa kwenye kiza, miongoni mwa viza. Na wakifanikiwa kukutoa huku, wewe unakuwa ni min ashabi nari, ni miongoni mwa watu wa motoni. Hum fiha khalidun, na hawa watu wa motoni wataishi huko milele. Yani makithuna fi nari jahannama, watakaa milele kwenye moto wa jahannam. La yukhrajuna minha abadan, hawatatolewa humo kamwe. Chansi ulipewa umri ule ule ulioishi wewe, kapewa na mwenzako kama ule mwenzako kautumia vizuri, wewe ukautumia vibaya umri wako. Mwenzako kapewa umri ukampeleka pema, umri ule ule ulipewa na wewe ukakupeleka pabaya. Lakini kwa sababu uko huru na una khiari na hataki Allah ulazimishwe, message imefika, lakini hajalazimishwa mtu lazima aishi kwa mujibu wa hiyo message. Ni maamuzi ya mtu mwenyewe kusema mimi sina ubavu wa kwenda kupambana na nguvu ya Rahmani, nimekubali kumtii na kumheshimu. Ni maamuzi ya mtu mwenyewe, hajalazimishwa mtu. Shekhe ametokea maneno ya faida hapa, anasema afrada nuru wa jamaa dhulumati. Allah nuru ameifanya iwe ni moja. Mara zote kwenye Qur'ani nuru inatajwa kwa ifrad, mufrad. Nuru ni moja tu peke yake, lakini dhulumati zinakuja kwenye jamu. Haijasemwa dhalam, ni dhulumati, wala haijasemwa dhulmatu, ni dhulumati. Sasa nuru imefanywa moja, viza vikafanywa ni vingi. Lianna alhaqa wahidun, kwa sababu haki ni moja tu. Ukikataa au ukiikosea hiyo haki, hukufanikiwa kuishi kwenye haki, yani ndo umeingia kwenye kiza kimojawapo miongoni mwa viza ni vingi. Lianna alhaqu wahidun, haki ni moja tu. La yutaaddadu, haiwezi kuorodheshwa ikafanywa ni nyingi, ikafanywa ni nyingi. Wa amma turuqa dhalali, ama njia za upotevu, fakathiratun wa mushtaiba, ni nyingi tena ziko sampuli tofauti tofauti. Njia za upotevu ni nyingi na ziko sampuli tofauti tofauti.
Mwingine anakuwa shehe, waliyadhu billahi min dhalika, Allah atuhifadhi. Shekhe ilmu mashallah anayo, anasomesha, lakini akatumbukia kwenye kiza miongoni mwa viza, akafa asiwe na ridhaa ya Allah pamoja na ushehe wake. Na mifano kwenye Qur'ani imo mingi, mifano kwenye Qur'ani imo mingi sana ya watu ambao Allah kawapa elimu, halafu elimu yao haikuwanufaisha waliporudi kwa Mola wao. Kwa hiyo nuru ni moja, kwa sababu ni haki, haki ni moja tu. Viza ni vingi, ni batili, batili ziko nyingi na ziko sampuli tofauti tofauti. Kwa leo inshallah tuishie hapo. Kuna mengine kidogo tutakuja kuyaongezea kwenye darsa ijayo, ila tunatanabahishana kwamba kesho ni siku yetu ya darsa, lakini ni siku ya taifa ya kuhesabu watu na makazi, sensa kesho. Tunatakiwa tuache nyendo nyendo, tuweko kwenye maeneo ya kaya zetu, watakapokuja wahusika tuwepo. Kwa hiyo kesho inshallah hatutofunga, hatutokuja darasani, tunafunga darasa yetu kwa kesho mpaka ili zoezi litakapomalizika, tutakuja kuendelea na darasa yetu inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. La ikraha fi dini, si ruhusa kuwalazimisha watu kuingia kwenye dini kwa nguvu. Kwa nini? Kwa sababu kad tabayyana ar-rushdu min al-ghayyi, uongofu na upotovu ni vitu viwili viko wazi, vishaonyeshwa na mtu ana akili, kaandaliwa vizuri, anajua ipi haki na ipi batili. Akiamua kushika haki ni kwa faida yake mwenyewe, akiamua kuikataa haki pia ni kwa faida yake, lakini ya duniani, ambapo ni mahala pa mpito tu, ni maisha bandia tu. Maisha halisi yasiyokuwa na mwisho ni ya akhera, utakuwa umeharibu. Dunia tamu inampendeza kila mtu. Sasa ukitaka ujenge hapa, huko unajiharibia. Ili ujenge unakokwenda hapa, unatakiwa uwe na akili yako timamu, uwe makini kupanga na kuchagua. Hulazimishwi, kwa sababu uongofu na upotovu ni vitu viko wazi, tofauti, vinajulikana vyenyewe tu kwa kuonekana. Faman yakfur bitaghuti wa yu'min billahi, mtu anayekubali kwa hiari yake kukufuru au kukataa vitu vya kupangwa pangwa, akakubali kumwamini Allah peke yake, faqad istamsaka bilurwati alwuthqa, huyu ndo anakuwa akashikilia kishiko madhubuti, kakamata mahala imara, la mfisama laha, mahala hapo alipokamata hapategemewi kuvunjika au kumtoka. Wallahu samiun alim, na Allah anasikia mnayoyasema na anajua dhamiri zenu nyoyoni. Allahu waliyu alladhina amanu, Allah ni mtawala msimamiaji wa mambo ya waumini. Mambo ya waumini yako chini ya usimamizi wa Allah. Anachokifanya Allah msimamizi, yukhrijuhum minaz-zulumati ila nuri, anawatoa waja wake kwenye viza akawaongoza na kuwaelekeza kwenye nuru, anawapeleka kwenye mafanikio. Walladhina kafaru, lakini wale wanaomkana Allah, wanaoyakataa ya Allah, auliyauhum taghutu, mambo yao yanasimamiwa na taghuti. Wasimamiaji wa mambo yao ni taghuti. Taghuti ni wengi, mefahamiana, wako aina tofauti. Taghuti wanavyofanya, yukhrijunahum, wanawatoa watu mina nuri ila dhulumati, wanawatoa watu kwenye nuru, mahala pema, wanawaingiza kwenye viza. Anapambiwa mtu dunia yake mpaka anaona hakuna kama dunia, anaishi kwa kuitumikia dunia. Dunia inamuendesha puta mpaka muda unaisha, akhera hajaifahamu na hajaifanyia kazi yoyote, na dunia ndo keshaiacha, imemtoka, hapati tena manufaa ya dunia, na anakokwenda kwenye maisha ya milele hajatayarisha chochote. Kwa hiyo katolewa kwenye nuru akaingizwa vizani. Ulaika wanaoingizwa vizani baada ya kutolewa kwenye nuru ya imani, ashabu nari, hawa ndo watu wa motoni.
Mtu haende motoni kwa kabila au rangi au kwa mtazamo wa nje, hapana. Ni itikadi yake moyoni ambayo huwa inasadikishwa na matendo anayofanya. Ulaika ashabu nari, hawa wanaotolewa kwenye dini wakaingizwa chakani, hawa ndio watu wa motoni. Hum fiha khalidun, na wataishi huko motoni milele. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim wanajjina minal hammi wal ghammi wal karbil azim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma ihdina bihudak waj'alna minal ladhina yusari'una fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallina wala mudillin. Silman liawliyaika wa harban lia'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi biadawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahd wa ilayka at-tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana at-taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati an-nadama innaka sami'ud du'a. Waghfir allahumma lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.